Enda. Ambia Wakenya wewe ni nani?
Mimi ni mama yake Chris.
Ya, mamake Chris ndio mtu mkubwa.
Eh?
Wewe ni mama Chris.
Eh.
Na kwa nini yule anasema ni mama Chris?
Ni sister yangu, mimi sikukuwa najiweza.
Ambia Wakenya.
Eh, sikukuwa najiweza, ndio nilichukua mtoto nikapea sister yangu afanye kuishi naye juu sikuwa najiweza.
Kuja uambie sasa yako hivyo. Yes, Eric Omondi here. I posted a story about Joyce and her two children, which we saw all on social media. Wanaitwa Chris, yeah? But when I was driving back to Nairobi, kuna watu wamenitumia ma link za huyu mtoto akiwa kwa video. Hiyo video ni kuna video yako kwa YouTube. So immediately niliona ni kama kuna story I connect. That's why I came back here kufanya due diligence. So nafika hapa naambiwa huyu mtoto si mtoto wa Joyce. Huyu mtoto ni mtoto wa huyu. Unaitwa nani?
Yeska Ambani Orembe.
Nani huyu ni mtoto wako?
Eh.
I've gotten DCI. Before I came back here, I called the DCI Kileleshwa and I sent an officer here. He's here. Nisaidie na hiyo simu tafadhali. Hii simu iko na pesa ngapi sasa hivi?
Uliniambia mimi siwezi ingia.
Haiwezi ingia. So ni kama 1 million roughly, si ndio? Uliweka pesa ngapi kwa M-Shwari? Uliweka 400, si ndio? Ukaniambia bado kuna 400 imeingia. So it's roughly 900 ama 1 million. Hii simu napea DCI. Hiyo simu nimepea DCI. Wewe ni sister?
Eh.
Wewe kwenyu ni wapi?
Mimi. Kwetu ni Mumias.
Unaona huyu si sister yako.
Kwa hiyo ulituambia ni Kisii asubuhi.
Huyu ni Kisii. Tutaenda sio Kileleshwa, Kitengela police station. Nitalala huko.
Mi kwa kusema kweli, mimi nimeona niseme ukweli. Kwa hii video yenye ilikuwa imewekwa, ilikuwa siku ya Sunday, tulikuwa tumeamua tufanye hiyo kitu kwa marafiki wangu watatu. Mmoja akaniambia kwa sababu ya mtoto wake hakuna shida na wangu pia kwa shida kwa njia moja au nyingine, nami nikakubali. Lakini tukafanya hiyo video. Hata huyo mwanaume si wangu, tulitafuta mtu alikuwa ni mpita njia, tukamlipa 200 akafanya hiyo video. Sasa
Sasa hizi umepata pesa ngapi kwa simu?
saa hii 1 milioni imeingia kwa simu. Chenye niliongea asubuhi ilikuwa ni uongo. Unajua sababu ya hao marafiki, kwanza huyu wa mtoto, ile pressure, nikaona tu wacha niongee. Eric, mi naomba msamaha, ndio niko na shida, sikatai. Pia mtoto wangu ndio ni sawa, sikatai, lakini naomba msamaha.
Omba Wakenya msamaha.
Haiko hivyo. Mimi wa Kenya ninawaomba msamaha.
Ni watu wale wanaitwa sisi kwa sisi.
Na ile kipindi ya timu ya sisi kwa sisi ninawaomba msamaha.
Nasema toka nje. Hebu fuateni mama yenu mwende nje. Wewe sikiza wewe. Sitaki hizo panga zako. Nikuue. Nikuuliwe.